Urusi imetuma picha za satellite za kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Saudi Arabia siku chache kabla ya kushambuliwa, kulingana na taarifa za kijasusi za Ukraine. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, alisema satellite za Kremlin zilichukua picha za kituo cha ndege cha Prince Sultan kilichopo Al Kharj mara tatu kabla ya shambulio hilo. Ndege ya rada ya thamani ya euro milioni 370 aina ya E-3 Sentry iliharibiwa wakati wa kituo hicho kiliposhambuliwa kwa makombora na ndege zisizo na rubani za Iran siku ya Ijumaa, na ndege za kujaza mafuta ziliharibiwa. Hii ni moja ya mashambulizi mabaya zaidi kwa ulinzi wa anga wa Marekani tangu vita vianze mwezi mmoja uliopita. Zelensky alisema ana 100% imani kwamba ujasusi wa Urusi ulisaidia vikosi vya Irani kulenga askari wa Marekani katika eneo hilo. Tunajua kwamba ikiwa wanachukua picha mara moja wanajiandaa, ikiwa wanachukua picha mara mbili ni kama zoezi, na mara ya tatu inamaanisha kuwa ndani ya siku moja au mbili watashambulia, aliambia NBC News. Ndege muhimu ya rada ya Marekani ilikuwa miongoni mwa ndege zilizoharibiwa katika shambulio lililotokea katika kituo cha anga cha Prince Sultan nchini Saudi Arabia siku ya Ijumaa. Maafisa walisema shambulio hilo lilitumia makombora ya ndege zisizo na rubani za Irani, liliua wafanyakazi takriban 12 wa jeshi la Marekani na kuharibu ndege kadhaa ikiwa ni pamoja na E-3 Sentry ambayo ni ndege ya mfumo wa udhibiti wa anga, kulingana na taarifa za Wall Street Journal. Inaaminika kuwa kuna ndege 16 pekee zinazotumika kikamilifu za aina ya E-3 Sentry na jeshi la Marekani, na kila moja inaigharimu Marekani kama dola milioni 500, karibu sawa na euro milioni 370. Ndege hii husaidia kusimamia uwanja wa vita na inaweza kufuatilia ndege zisizo na rubani, makombora na ndege kutoka umbali mrefu. Hutoa picha ya wakati halisi wa vita kwa makamanda na inaruhusu kuelekeza askari na vifaa ili kukabiliana na vitisho, kulingana na wataalamu wa kijeshi.